Hivi kati ya maskini na tajiri, nani anaongoza kwa kuchiti?
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza kusema maskini wanaongoza kwa kuchiti.
Heartbreak kwa watu ambao hatuna hela waga zinatukumba sana.
Eh, kumbe we mtu kama hulka yako ni kucheat, mimi navyoamini una cheat tu, uwe tajiri uwe maskini, kwa sababu wewe kama una cheat, yaani wewe ni cheater, ni cheater tu, uweze kubadilika.
Yeah. Kwa sababu
Kati yenu kuna mtu ameshawahi kucheat ama kuchitiwa?
Ni kawaida.
Kwako ni kawaida, kwao ni tabia yako.
Kawaida. Sio tabia yangu.
Na wewe?
wewe ushawahi kucheat hujai?
Ah, ah. Kwani sio Tanzania tuna shida gani? Ukiuliza swali baada ya ujibu unaona muuliza mtu swali.
Ah, wewe mbona kama tunaonekana wote au unaniambiaje?
Wachitigi.
Ah, usinisemee, mi nimeuliza kati
Sahi, sahi.
Sawa.
yenu mshai kuchiti na
Mi naweza nikaungana na Mushi. Kuchiti ni jambo la kawaida.
Kwao ni kawaida yenu.
Sio kawaida yetu, ni jambo la kawaida kwenye mahusiano.
Sio kawaida. Inategemea na mazingira pia. Sijui unanielewa, labda umeenda ugenini au upo safari. Wewe unaelewa.
Kwa safari inakulazimisha uchiti.
Inategemea kama gari limeharibika polini.
Ha?
Ila sio vizuri, lakini inategemea. Sometimes huwaga inatokea.
Eh.
Mm. Na tena hasa kwenu nyie, kwa pande hiyo yenu nyie ndo visanga.
Aha. Ah, ah.
Sahi.
Nyie ndo mnayataka wenyewe, mnawafata watu, sio kwamba kwa sababu nyie mmesema kwani ni kawaida. Kwa hiyo inamaanisha ni kawaida yenu.
Na sio kawaida. Yaani kuna mazingira sometimes yanakulazimisha ufanye hicho kitu.
Yaani kuna mazingira yapo. Hata nyie kuna mazingira waga
Lakini
Yanawalazimu.
yanawalazimisha mtuchiti sisi.
Sahihi, sahihi, sahihi.
abi msinilazimishe niingie kwenye hiyo dhambi. Okay, nikukaribishe mtazamaji wa FGA TV katika kipindi chetu cha Tea Talk. Na leo mada mezani ni kwamba hivi kati ya maskini na tajiri nani anaongoza kwa kuchiti? Ndugu zangu hawa wawili wanasema wao ni kawaida kwao, ila mimi sijaungana nao. Wewe pia mtazamaji wetu unaweza kudondoshea hapo comment na ukatuambia kwako wao unaona kati ya maskini na tajiri ni yupi anaongoza kwa kuchiti?
Na wewe ni kawaida.
Aha. Watu wa kawaida kwao machita. Nyie inaonekana hata shule ndio ilikuwa tabia yenu kuchiti hadi kwenye mitihani.
Sio hivyo, yani ni kama tulivyosema mara ya kwanza. Tukirudi kwenye mada kuhusiana na tajiri na maskini.
Tajiri na maskini yupi anaongoza kwa kuchiti?
Mimi naweza nikasema pande zote mbili zinawiana kutokana na current situation ambayo inakuaga katika eneo husika.
Sahihi.
Sijui unanielewa. Mimi naamini katika watu ambao wanaongoza kwa heartbreak na watu ambao hawajiwezi sure nakwambia. Heartbreak kwa watu ambao hatuna hela waga zinatukumba sana.
Eh. Kumbe.
Yeah, kwa sababu kutokana na kadri ya siku zinavyozidi kwenda, unajua nyewe mnapenda sana sasa mpa sijui pesa sasa.
Ehe. Ehe. So vijana watafute hela kuepuka heartbreak.
Tutafute hela kwa kweli. Wewe unaniambia.
Muishi kwako.
Ya, kwangu mimi naweza nikaungana na ndugu yangu Hamisi Suleiman. Kwa maana gani? Ujue mapenzi sasa hivi ni hela. Sijui unanielewa. Na hela sio tu hela kwamba mtu aje kupe hela, yaani inamaanisha hela ni thamani pia ya vitu vyako vya ndani na wewe mwenyewe ulivyovaa, hivyo pia ni thamani ya hela. Sijui unaelewa.
Lakini si usmart unahitajika hata kama hauna hela.
Hauwezi kuwa smart kama una hela.
Huwezi kuwa smart bila kuwa hela.
Awe. We kama so smart, so smart, msiwasingiziaji
Mimi nakwambia Rose Paul. Yani
Serious.
ambao hawana hela.
kwambia kitu Rose, kuna watu ambao tulikuwa tunaona walikuwa na maisha ya kawaida tu na walikuwa wako smart, ila baada ya kupata hela tumeona wamebadilika kuanzia muonekano, mavazi, hadi sehemu ambazo wanatembea, hadi marafiki pia wanabadilika.
Eh.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza kusema maskini wanaongoza kwa kuchiti.
Kwa maskini wanachiti sana kuliko matajiri.
Sahihi, sahihi. Kwa sababu gani? Naweza nikakutolea mfano hapo hapo. Kama sasa hivi nyinyi dada zetu mna vikoba, mna kausha damu, sijui mna nini. Kwa hiyo ile kitu unajikuta mwisho wa wiki, kesho ndo siku ya rejesho, huna hela.
Una hela Mushi kajishukisha.
Uelewi. Afu Mushi ndo daily anatupa vifoili. Unadhani inakuwaje hapo?
Sasa kama mtu ameshaamua kujiingiza kwenye hayo masuala, inamaanisha na sehemu inayomuingizia pesa ili mradi aweze kurepress yale
Sio wote.
Sio kila siku
matatizo.
Sio wote kwanza.
utapata.
Serious, alafu kwanza sio wote.
Sasa yani
Sio wote ambao eti wamejiengage kwenye vikoba sio kwenye nini, basi hao wote ndo wana sehemu ya biashara yao. Kuna wanawake wapo sasa hivi au kuna wanaume tunaita vibenteni. Wanafanya mikakati yao, wanafanya maisha yao kupitia watu fulani. Kuna mwanamke anategemea kwamba mimi Hamisi akinipa shilingi fulani nitaiweka pale, nitaiweka pale. Na kuna mwanaume leo hii, wanaume hawa tunaoita anamtegemea mtu fulani aseme mimi akinipa hela yule mama au akinipa hela yule mnani, nikiiweka sehemu fulani katika biashara zangu inakuwa fresh kabisa.
Aha. Fresh.
So currently sasa hivi ukiwa huna hela huwezi kuafford zile bills ambazo mwanamke anakupa au mwanaume Sijui unanielewa?
Lakini sasa hivi pia tunawaona hata watu maarufu pia wana pesa zao, ila wanalia na masuala ya mahusiano. Kwao wanachitiwa.
Kwa sababu tunarudi, unajua kwenye unaweza ukawa una hela lakini pia kuna vitu ambavyo huwezi kumtimizia mpenzi wako. Sijui unanielewa? Watu wengi ambao hawana hela, watu wengi ambao wana hela sometimes, watu wengi waga wana focus kwenye biashara zao. Hawezi kufocus kwa mwanamke sometimes au kwa mwanaume. Unakuta kuna wadada wamekweli wametengeneza maisha yao wako vizuri kabisa, lakini ana mwanaume ambaye hana hela. Means kwamba muda mwingi anatumia kutafuta hela ili mradi aje amfurahishe mwanamume wake. Lakini ule muda ambao anamfurahisha mwanamume wake ni mdogo kuliko ule muda ambao anatafuta hela. Sijui unaelewa? Kwa hiyo kuna ile time
Mimi bado nimesema sitakuwa pamoja na naendelea kuwapinga. Wewe mtu kama hulka yako ni kucheat, mimi ninavyoamini una cheat tu, uwe tajiri au maskini.
kwa sababu
Kwa sababu wewe kama una cheat, wewe ni cheater, ni cheater tu, uweze kubadilika.
ni kwa
Uwe na
Amna wengine
sababu
hela uwe hauna hela.
amna Rose Paul, wengine mazingira pia yanawabana au sio, au mazingira yanawalazimisha. Ndio maana nimerudi nimesema hivi, kama sasa hivi watoto wa kike mna vikoba, mna marejesho, mna nini. Kwa hiyo kuna muda unafika rejesho wewe huna hela, sijui unaelewa. Kwa sababu mimi mfano mimi ninao, kuna watu kuchukua marejesho mtu anajificha, au mtu mwingine anakutumia message, bana vipi upo nyumbani? Eh bana nakuja. Si unajua sasa akishakuja wewe ni mtoto wa kiume, sijui unanielewa. Akianza kulia shida, wewe unajua kabisa na sisi
kibunda
Sasa si ndio unatakiwa uonyeshe wanaume wako kwamba kweli umelia shida, mpenzi wangu, ngoja nikupe
kwani
Sio mpenzi wangu, sio mpenzi wangu. Hapo sizungumzii mpenzi wangu.
hapo ni mtu.
Hapo ni mtu tu ambaye anamchiti mtu wake.
Sasa mshikaji wangu, ngoja nikusaidie ili mradi utanirudishia.
Bure, bure.
Si atakurudishia, mnaingia makubaliano.
Lini, lini? Wakati wiki ijayo tena inabidi apeleke kikoba.
Tunaingia makubaliano, nitakupa leo lakini ikifika siku fulani wewe umeniletea.
Asiponipa makubaliano hapo, yaani kuna makubaliano kwamba usiponipa utanipa nini?
Asipokupatia, ha?
Sijui unanielewa. Lazima kwa
Kwa mchezo wa nipe nikupe.
mimi zipo,
una kutolea mfano, kuna ndugu yangu anaitwa Hamisi. Yaani yeye akikuazima kitu mpaka na wewe muazime kitu. Sijui unanielewa? Yaani iko hivyo. Kwa hiyo yani sometimes kwa sababu wenyewe wanakuambia huruma sio malezi. Sijui unanielewa? Kwa sababu nitakupa leo. Kesho hutorudi tena kwangu.
Siku nyingine ukirudi kwangu ndo nitakunyima kwa sababu haukurudisha.
Sasa inategemea umerudi vipi?
Kwa hiyo unajifunza kutokana na makosa.
Inategemea umerudi vipi?
lakini sasa si ushanipa hasara, si ushanipa hasara.
Yaani sio kila mtu anaweza akakataa tu jinsi ulivyorudi.
Lakini si ndo umejifunza siku nyingine nisimpe bwana fulani.
Sasa huo itakuwa mbaya
Yaani Rozi, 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 Rozi.
Sio roho mbaya na kufundisha maisha.
Rozi, kuna kitu kimoja ambacho sisi tunabidi tukijue. Ujue kuna utofauti mkubwa kati ya maskini na tajiri. Sijui unanielewa? Kwa nini nakwambia maskini tunaongoza kwa kuchiti? Angalia hata matumizi yetu sisi yamekuwa ni makubwa.
makubwa kuliko kipato tunachoingiza.
Sijui unanielewa, kuliko kipato tunachopata. Tajiri akipata kwanza anapiga hesabu, ila inayobaki ndo anaitumia.
Kweli.
Ila sisi maskini tukipata tunatumia kwanza, afu inayobaki ndo tunaanza kupiga hesabu. Sijui unaelewa? Umeona huo tofauti? Kwa hiyo unajikuta kwamba ulichotumia ni kikubwa, ambacho kilichobaki ni kidogo.
Nimekuelewa.
Huwezi kufanyaje? Huwezi ku maintain matumizi yako. Kwa hiyo lazima utatafuta sehemu ambapo utajua kabisa, mimi niko na shida na 10,000 namcheki Hamisi. Niko na shida na 5,000 namcheki Mushi. Sasa huko unapomcheki hao ni binadamu.
Kwa sasa si binadamu wenzangu tusaidiane, kwani mpaka tuwekee makubaliano mengine?
Bure, bure, bure.
Yani issue ni moja.
Kwani nyie hamtakuwa na shida? Kwa mnavyomaanisha nyie, mimi hata nikisema nikipatwa na shida hapa, nikisema nimfuate Hamisi ndugu yangu hapa, lazima tutawekewa
Inategemea.
Kuna mkataba tutawekeana.
makubaliano ambayo yani
Sahihi, lazima, lazima.
Clear.
yani lazima mimi ni cheat, si ndio?
Sahihi, sahihi, sahihi.
Sio kuchiti tu.
Ehe.
Kwani kuchiti ni nini? Mimi naweza nikasema kuchiti ni nini?
Ehe, atuelezee.
Kuchiti ni nini? Kuchiti si ni uongo,
Ni uongo
Ehe. Ehe.
kudanganya, sijui unanielewa.
Ehe.
Kwa hiyo mimi wewe unaweza ukaja kwangu mimi, sijui unanielewa, nina shida, nina hii na hii na hii, sijui unanielewa. Mimi nitakwambia haina shida. Kwa kuwa unataka milioni, unataka laki, sijui unanielewa, mimi naomba tuandikie TV yako na friji.
Ehe.
Yeah.
Refresh.
Sijui unanielewa.
Ehe.
Ukishindwa kulipa nitavichukua.
Utavichukua.
Na hata kama ukivichukua kuna kitu kingine unabidi umpe
Mwaisa.
Si unaona, kwa inamaanisha nyie, mimi hata nikisema nina shida au nyie kati yenu mtu akija hapa kwa mwenzie akasema mimi nina shida ya kitu fulani, lazima wewe pia mtaingia makubaliano ambayo hapo kinywa.
na fidia.
Sasa kwa nyie inakuwaje?
Rozi, tukubaliane jambo moja. Kuchiti sio kuzuri.
Ni kweli.
Sawa, kuchiti sio kuzuri, lakini issue ni moja.
Ehe.
We have to, tunaweza tukasema to maintain ourselves.
Sahihi.
Kwanza tujue, tuwe na mkakati, mpango maalum ambao unaweza kutufavor sisi na wapenzi zetu.
Ni kweli.
Sijui unanielewa? Kama unatafuta hela, tafuta sana hela, lakini ukitafuta hela mpe muda mtu wako, kuwa naye karibu. Kuna ile, unajua kuna yale maisha ambayo unasahau kabisa kama kuna wanawake wengine wapo nje.
Yeah.
Lakini issue ni moja tu.
Weka mbali matamanio. Sisi wanaume tumeumbwa kwa tamaa.
Ni kweli.
Lakini wewe mwanamke unatuendo vipi sisi? Unajiwekaje?
Kuna wengine ambao hata mtu hawahendo vipi bado tu, yani bado ndio maana nasema mtu kuna watu wana hulka ya kucheat.
Unakuwaje? Na unajua ukiona mwanaume wako anakuchiti, basi wewe hauna creativity yoyote katika maisha yako. Kwa mfano, mimi natoka kazini hapa, let's say mimi na Mushi ni washikaji, tunatoka kazini nini?
Sikiliza. Mm.
Mimi hapa Mushi mwenzangu anaweza akasema mke wake ana creativity nyingi.
Mhm.
Akifika leo mara amevaliwa hivi, mara kalishwa hichi kale.
Mm.
Sahihi.
Mimi nikitoka hapa, leo wali na maharage kama kawaida yetu.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Eh.
Na hapo hapo
Lakini mi naamini siku zote mtu unaweza ukamtengeneza awe vile unavyotaka wewe.
Sasa
Mwanamke anaweza akakubadilisha uwe vile anavyotaka, na wewe pia mwanamume unaweza ukambadilisha ukamtengeneza mwanamke wako awe vile unavyotaka.
kuna mtu anabadilika, kuna mtu anabadilika afu kuna mtu abadiliki, anaenda na nature yake ile ile ambayo ametoka nyumbani kwao.
Mm.
Sijui umenielewa?
Mhm.
Kuna mtu unataka aishi wewe unavyoishi. Bwana, mimi sina hela au ninayo, tunatakiwa tuishi hivi, standard inatakiwa iwe hivi, wanetu wanatakiwa wawe hivi, lakini yeye analeta nature yake ambayo ametoka nayo huko.
Mm. Mhm.
Sijui umenielewa?
Ehe, na wewe Mushi unawaambia nini watazamaji?
Da, mimi nachowaambia, yani kwanza tupunguze tamaa.
Mhm.
Au sio? Yaani tupunguze tamaa afu turizike na kile ambacho tunakipata.
Mm.
Tunakipata kwa maana ipi?
Tunacho ya
Yaani wewe Rozi, mme wako uwezo wake ni wa kula mboga za majani, basi usilazimishe alete nini?
Mhm.
Alete nyama.
nyama
Kwa hiyo vitu kama hivyo, tuende tupunguze tamaa afu turizike na kitu ambacho tunacho.
Mm.
Pia usitamani kitu cha mwenzako. Sijui unaelewa? Yaani wewe ukishatamani kitu cha mwenzako bana, mimi natamani labda kiatu cha Hamisi.
Mhm. Mm.
Tayari hapo mlikuchiti huko. Kwa sababu Hamisi akikiacha, wewe
amri 10,
Mm.
lazima utafanyaje?
Utakibeba.
Utakibeba. Kwa hiyo tuache tamaa.
amri 10.
Yaani tuache tamaa, tuache tamaa mtazamaji wetu wa FGA TV, turizike na vitu vyetu.
Amri 10 na huko kuchiti.
Huyo kilisha mlamba huyo.
Na usikute ashafanya sababu nyoa hilo hapa mmeniambia ni kawaida.
Yaani naongea hivyo. Yaani siku zote, yaani binadamu huwa tunaishi kwa visasi.
Mhm.
Hamisi mimi utanikosea.
Kwa hiyo ulifanyiwa ukalipiza.
Hamisi mimi utanikosea. Tutasameana, ila hicho kisasi, hicho
Ilo utamlipizia.
Utajaa.
nitaishi nacho yani. Sijui unaelewa, na kuna sehemu tu utajaa.
Ishi naye vizuri.
Tunajua. Kwa hiyo binadamu, turizike na vitu vyetu, hata kama una kidogo rizika na hicho hicho.
Okay.
Sasa kama una
Kama unarizika, ndo huu unarizika.
Nimeelewa na kikubwa jamani, mtazamaji, watu hapa Mushi pamoja na Hamisi wanatuambia tuache tamaa, tu maintain vitu tulivyo navyo, na pia jamani tutafute pesa ili mradi tuepuke vyote, kwa sababu kuchiti mtu yoyote anachiti.
Sure.
Kwa hiyo mimi mwenyewe natumaini umejifunza kitu na pia una mambo mengi pia ya kutusaidia ama kumsaidia mtazamaji mwingine aendelee kujifunza kutokana na mada ya mezani iliyokuwa inasema kwamba kati ya maskini na tajiri nani anaongoza kwa kuchiti. Ulikuwa nami Rose Paul pamoja na Hamisi Suleiman, na pembeni huku nilikuwa na Mushi.
sasa mpa jamani.
Captain.
Sasa mpa.
Na nyuma ya kamera
Na nyuma ya kamera nilikuwa na Sound Deal.
Yeah.
Kanuna.